Yeah, I hope uko mzima wa afya kabisa, mwenye heri na mwenye kupambana katika maisha yako, na unaendelea kupata update kali kutoka Hope TV. Usiache kunifuatilia kila muda, kila dakika. Hii ni baada ya kuwa umeweza kusubscribe. Instagram nafahamika kama Uncle Perfect underscore 444 na Twitter ni Uncle Perfect underscore 444. Endelea kunifuatilia kila sehemu na kila hatua inayopiga hii, na wewe piga hatua pia kwenye habari info kali zinazoendelea kutrendi hapa Bongo, hasa katika tasnia ya sanaa na burudani. Leo tunaye Vanessa ambaye ameweza kumvua nguo Juma Jux na ameongea mambo mengi kabisa. Tazama hizi video, sitaki nikuchoshe, sitaki nikupotezee muda. Full videos ziko hapa zinaendelea, tazama uweze kujua V Money kasema nini na amesema nini kuhusu mpenzi wake mpya anayejulikana kama Rotimi. Tazama Rotimi amezungumziwa vipi na V Money.
Kuna kitu kizuri kama kukua na kutambua ya kwamba sio kila mtu anatakiwa kuendelea na wewe katika safari yako ya maisha.
Mm.
Kuna watu ambao wanatakiwa kuwepo kwa muda, na kuna watu wanatakiwa kuwepo kwa mafunzo, na kuna watu wanatakiwa kuwepo kwa for life, hata ndugu.
Yeah.
So sio kwa ubaya, ni watu tu ambao napendelea zaidi kuwapenda kwa mbali na kupenda, lakini kaa kule, mimi nikae hapa ili mambo yetu yaende sawa.
Mm.
Sio kuna kitu kizuri kama kukua na kutambua ya kwamba sio kila mtu anatakiwa kuendelea na wewe katika safari yako ya maisha.
Mm.
Kuna watu ambao wanatakiwa kuwepo kwa muda, na kuna watu wanatakiwa kuwepo kwa mafunzo, na kuna watu wanatakiwa kuwepo kwa for life, hata ndugu.
Yeah.
So sio kwa ubaya, ni watu tu ambao napendelea zaidi kuwapenda kwa mbali na kupenda, lakini kaa kule, mimi nikae hapa ili mambo yetu yaende sawa.
Mm.
Sio, lakini ana busara sana, yani anakuzidi busara. Rotimi yuko hivyo, ananizidi busara. Pengine ni kwa sababu ameishi katika maisha ya, ameishi Marekani au ameishi katika maisha ya kuona na kujifunza mengi mapema.
Mhm.
Ni mtu ambaye ananipa ushauri ambao sijawahi kupata kwa mtu yoyote duniani.
Watu oyo.
Sijawahi. Yani unaweza ukakaa naye ukajitafakari maisha yako yote ulikuwa unafanya nini?
Eh. Kweli kama ulikuwa unachelewa.
Unachelewa, ulikuwa unazingua, ulikuwa unapoteza maisha yako, unajidhalilisha, hujithamini.
Mm. Mm.
So naweza kusema kwamba japo nimemzidi miezi miwili mitatu, sijui minne, birthday yake ni tarehe 30 mwezi huu.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeye amenizidi vitu vingine vingi. So tuna balance ya.